Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Madaba, ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha hapa Madaba uweze kuendelea kutatua changamoto zetu. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ya kwanza kabisa, wananchi wa Madaba, mimi pamoja na viongozi wetu wote tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi chako cha uongozi, halmashauri na jimbo la Madaba tumepokea fedha za maendeleo bilioni 31 milioni 357 ambazo zinajenga miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wana Madaba tunasema asante sana, usengwili sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kushukuru ni kuomba tena. Kwenye eneo la maji tumepokea bilioni 7 na milioni 887 zinajenga miradi maeneo mbalimbali. Kazi inaendelea vizuri, lakini tuna changamoto, tunaomba tuongezewe nguvu kwenye eneo la Wino, kijiji cha Lilondo bado hapajakaa sawa sawa, lakini tutakapomaliza miradi hii ambayo umeiona leo, Mheshimiwa Rais, jimbo la Madaba vijiji vyote tutakuwa tumefikiwa na maji. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, ujio wako umetuongezea nguvu sana kwenye sekta ya afya. Hapa ninapozungumza, mpaka jana tumepokea vifaa tiba vya milioni 787 ambavyo tayari vipo kwenye hospitali yetu, na ninaamini unapomaliza ziara yako wananchi hao wa Madaba watapata huduma za afya bora kwenye hospitali bora kabisa ambayo umeijenga Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Mama oye! Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la miradi ya umeme, vijiji vyetu vyote vya Madaba itakapofikia mwishoni mwa mwezi Septemba tutakuwa tumefikiwa na umeme. Mama, tunakushukuru sana sana sana. Tulibakiwa na kijiji kimoja kilomita 48 kipo Ifinga, lakini kazi zinavyoendelea tutakuwa tumefikiwa. Ombi letu Mheshimiwa Rais, kutilia nguvu kwenye maeneo yale ambayo tunajaziliza umeme bado yana changamoto za hapa na pale, lakini kwa kasi hii na kwa uwepo wako tunaamini changamoto yetu itaisha. Mheshimiwa Rais, ulisimama kwenye barabara ya Makambako Songea wakati ulipokuja kutafuta kula wakati wa mwaka 2020, uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Rais, tupo kwenye barabara ya Makambako Songea. Wananchi hawa ndio wanufaika wakubwa wa barabara ya Makambako Songea. Kulia na kushoto zipo nyumba za wananchi ambazo zimefanyiwa tathmini. Tunajua Mheshimiwa Rais umeshaweka utaratibu na muda sio mrefu barabara hii kwa kilomita 120 itajengwa. Wananchi wanaomba sana jitihada zako ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatakiwa kufidiwa wafidiwe kwa haraka ili waweze kujitafutia makazi maeneo mengine. Sambamba na hilo, tuna barabara ya Mkiu Njombe ambayo inatupeleka kwenye jiwe la Liganga na Mchuchuma ambako unajengwa mradi mkubwa sana wa uchimbaji wa chuma. Wananchi wa maeneo yale yote walishafanywa tathmini, barabara ile yote haijajengwa. Tunaomba Mheshimiwa Rais waweze kufikiriwa. Mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako tunakushukuru sana kwa kutupa hii nafasi na karibu sana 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 Madaba. Madaba oye! Mheshimiwa Rais oye! Asante sana mama.